Ya kimichezo na burudani. Mchungaji, heri.
Heri kabisa.
Basi na shaka mzima na afya tele.
Sana sana sana, tunamshukuru Mungu sana. Ila tuna masikitiko, kiongozi wetu amefariki leo. Ya. Kiongozi wetu ambaye alikuwa kamati ya mashindano leo Kajuna katutoka. Kwa hiyo tuna masikitiko yetu makubwa siku hii ya leo. Ya.
Bwana mchungaji, nianzie hapa. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club bado anaendelea kusajili kandarasi kuelekea kwa msimu ujao. Basi na shaka mmeiona sajili ya Selemani Mwalimu.
Ni sajili ambayo ni bora sana. Ujue Wydad wameshaingiwa na kiwewe.
Wydad?
Wameshaingiwa na kiwewe, wanamtaka tena. Ujue nini? Yule kapata magoli karibu 9 msimu huu. Ukimwacha naye anaongoza ligi karibu magoli 16 sio. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba ni striker, afu wanasema kwamba ni striker ambaye ameipa Simba magoli mengi na amecheza muda mdogo, yani muda mchache zaidi. Akiwa anaingia dakika ya 70, dakika ya 80, mwisho wa siku amepata magoli mengi. Kwa hiyo ni striker mzuri sana kwa Afrika kwa sasa hivi. Tuseme kwa Afrika katika mastriker bora Gomez yumo. Huwezi kumtoa.
Lakini hili la Wydad Casablanca kidogo kama limezua taharuki hivi.
Lazima kwa sababu
mchezaji wanamtaka lakini wameshtushwa.
Wale walivyoona Wale walivyoona Simba wamemtambulisha, hiyo kitu imewauma.
kwa Simba Sports Club.
Wao walitegemea kwamba Simba labda anaweza akachana naye. Walivyoona kwamba wamemtambulisha tena wakajua kwamba kumbe ana thamani. Waarabu siku zote wana tamaa. Walivyoona vile kwamba ana thamani ndio kaamua nao kusema kwamba huyu ni mchezaji wetu, wakaanza kuleta vipengele nini na nini, lakini mwisho wa siku atabaki kuwa mchezaji wa Simba. Yeah.
Mwisho wa siku
atabaki kuwa mchezaji wa Simba. Na sio yeye tu. Ofa zimekuja kwa Aura, ofa zimekuja kwa Libasse, na walibakiwa kidogo hivi wauzwe. Isingekuwa ni msimamo wa viongozi wa Simba, lakini walikuwa wanaondoka kwa sababu ofa ambayo kwa wamewekewa ofa ilikuwa ni kubwa mno. Lakini Simba wametusikiliza washabiki kwamba tunataka nini. Kwa sababu tushawaambia viongozi, mkimuuza Libasse, mkimuuza na Aura hatutawaelewa. Bahati nzuri wametusikiliza, wamewaacha wale. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni mwendelezo. Nikupe picha moja. Yanga Afrika ya kina Pacome, Yanga kina Aucho mwaka ule, mwaka juzi, waliwaacha wote. Yanga akazidi kuwa imara zaidi. Umeelewa? Si tukauza. Tulivyouza tukazidi kuterereka, tukazidi kushuka. Ndio unavyotuona sasa hivi. Lakini kitendo cha kuacha hao watu, ubingwa wa Afrika huu hapa.
Ubingwa wa Afrika Lakini nikinukuu miongoni mwa statement ambazo zimeandikwa na Wydad Casablanca, wanamhitaji mchezaji wao aripoti kambini haraka iwezekanavyo.
huu hapa. Ndio nakwambia hizo ni tamaa, ni tamaa. Ni tamaa.
Lakini si ni mali yao.
Sawa, hata kama ni mali. Wewe unanipa mali kwa kunikopesha. Ukishaona uko inafanya vizuri, unashika na tamaa, unaitaka kwa nguvu.
Nyinyi Simba hamkurudi kwa Wydad Casablanca.
Sisi mpaka unaona tunamtambulisha. Pande zote zilikuwa tusharidhiana. Uwezo ukamtambulisha Nisikilize.
ya pili hii.
Uwezo ukamtambulisha mchezaji. Usimeelewa, uliopewa kwa mkopo bila kuwasiliana na aliyekupa. Hiyo kitu haijawahi kutokea. Wale sasa hivi ni kwamba wameshikwa na tamaa. Tamaa ya vipi? Yaani hapo kilichopo labda anataka hela zaidi. Au kilichopo hapo ule mkataba wavunje kule ili Simba wamnunue mazi, ndio kitu anachotaka. Simeelewa? Wameshikwa na nini? Na tamaa. Lakini makubaliano siku zote uwezo ukamtangaza mchezaji alafu usiwasiliane na aliyekupa kwa mkopo. Hiyo kitu haipo. Yeah.
Jana nimeshuhudia wakati Simba Sports Club ikiondoka kuelekea kwenye michuano ya Kagame. Nimemshuhudia kama Anicet Oura alikuwa hana furaha hivi ndani ya Simba. Pengine ile ombi lake la kutaka kuondoka na kwenda kujaribu bahati sehemu nyingine, Simba inaonekana kama wamemkazia hivi.
Hamna. Yaani ukishakubali kuolewa na ukafunga ndoa, wewe huna jinsi. Yaani yule anapangiwa. Yule anapangiwa kwamba hapa baki, hapa tunakuuza. Yaani anapangiwa. Kama anapangiwa, hana uamuzi wa kujipangia yeye. Na ukisema kwamba ulimuona hana raha, labda ulimuona mileo labda hajanywa chai. Umeona bana, amechoka.
Aura alikuwa
labda hajanywa chai. Wewe ukisema hana raha, moyo ndio unajua kwamba huyu mtu moyoni anawaza kitu gani. Kwa hiyo wewe umemkadiria tu, si kweli. Hakuna maisha marahisi ya kuishi Afrika kwa sasa hivi na ya mazuri na ya amani kama Tanzania. Tanzania sasa hivi ni sehemu, wewe angalia ligi daraja la kwanza. Wachezaji wote unaojua walikuwa Simba na Yanga, mafore na watu wako hapa. Mpaka hiyo familia yenyewe ya Mayele iko huko. Wao hujasikia kina Ura na wakina nani ajani chaza huwa. Wanataka kurudi tena. Maisha ya Tanzania ni maisha tofauti na Afrika nzima. Hapa ukiishi kama unaishi Eden. Tanzania kama Eden. Tanzania utataka unachofanya, utaishi kwa uhuru, utabaguliwa, utafanya nini. Kwa hiyo sehemu sahihi ya kuishi Afrika ni Tanzania kwa wachezaji. Ndio maana mchezaji yote aliyekuja hapa anatamani kuendelea kubaki Tanzania. Yeah.
Naona mnakwenda kuandika historia sasa kwenye michuano ya Kagame.
Kama sisi tukwenda sisi kwa sababu ya kuchukua ubingwa. Sisi nia na mazumuni tunataka paredi lingine. Simba tunataka paredi lingine, paredi la pili mfululizo, na tutapita njia zile zile.
Paredi mtafanyaje sasa bila kuchukua ubingwa?
Nasema hivi, nia yetu sisi ndio ubingwa tunautaka, lakini nia yetu kubwa sisi ni paredi. Tulivyowakera mpaka leo hawajakaa vizuri ujue. Yanga mpaka leo hawako sawa. Kwa hiyo tunataka paredi lingine la Kagame, kombe la Kagame. Tunapita njia ile ile kama tembo. Tembo akipita njia mwaka huu nyuma kesho lazima apite, hata ukijenga nyumba anakuambia njia yangu ilikuwa hapa hapa. Kwa hiyo tutapitia tena Jangwani, litakalotokea hatujui itatokea nini tena. Hiyo paredi ya pili.
Ndio.
Paredi ya tatu ni tarehe 12 ya Ngao ya Jamii. Bado tutapita tena pale. Ile ndio njia yetu sasa hivi. Kila tukitoka kwa njia yetu ndio ile pale. Kwa hiyo wana Simba wote wale wana hamu sana kupita kwa mara nyingine. Sio walipata raha gani kwa walipopita Sijui walikutana na kitu gani.
pale Jangwani?
Kila mwana Simba kwamba njia ile nzuri. Kwa hiyo bwana, sisi safari lazima tupite tena. Kwa hiyo safari watapita tena Jangwani. Yeah.
Bwana, nirejee huku kwenye sajili ambazo zinafanywa za sana mnyama Simba Lunyasi. Kitu gani haswa ambacho mnakitarajia kuelekea kwa msimu ujao? Ni kama vile sajili za wachezaji wa ndani ndo zimeanza, bado mnyama Simba anataka kuendelea kuungurumisha wachezaji wa kimataifa.
Kwanza Simba anasajili wachezaji wa kigeni watatu.
Za ndani.
Watatu tu. Umeelewa? Ambao wanakuja kulikava kwa sababu Simba ishaenea. Hii Simba hata singesajili ingechukua tena ndoo.
Simba hii?
Hii isiposajili ingechukua ndoo. Kwa sababu hata huo ubingwa wenyewe tumefanywa figisu figisu. Simba ilikuwa inabeba makombe yote. Kwa hiyo safari hii kwa Simba hii ambayo imefanywa maboresho ya wachezaji wa kigeni watatu, umeelewa? Na wa ndani ambao wengine wanatoka Yanga. Simba hii itatisha.
Na wengine wanatoka Yanga.
Yanga Afrika. Hiyo sio swala la kuficha. Wengine wanatoka ndani ya Yanga ambao ni mategemeo vile vile.
Kina nani?
Wachezaji wa ndani, kwanza tuna mchezaji ambaye anatoka ni Mzanzibari, alafu tuna mchezaji mwingine anatoka Yanga Afrika. Hao ni lazima safari tuwe nao ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo ni maboresho ya wachezaji wa ndani. Wageni ni watatu tu ambao Simba wanawasajili.
Lakini mnawaona majirani wanavyosajili na kuboresha kikosi chao.
Kwanza watishi. Unajua kuna usajili mwenzako anaweza anasajili anasema mwenzangu kweli ana nani?
Yanga Afrika.
Wala watishi.
Yanga Afrika?
Watishi. Ushaona mtu anaenda Maji Maji, anaenda sijui Namungo. Ukishaona mtu anafikia tena mtu anaenda Kigoma huko, ujue wewe ndio hivyo tena.
Yaani unasema Yanga Afrika
Hawatishi. Usajili wa Yanga bwana wa mwaka juzi ulikuwa unaogopesha. Mara kadondoka huyu, kadondoka tukasema uongo, tunashangaa kweli, tunashangaa uongo. Safari wanasajili wachezaji mpaka mwenyewe unashangaa mchezaji kweli akasajiliwa na Yanga, unaambia wewe ndio Yanga Afrika hiyo. Yanga inazidi kudrop, Yanga inazidi kwenda chini. Mi Yanga aliwaambia kipindi kile, Yanga endelee kutisha, Aucho arudi. Na hao wameka ngumu. Kuweka ngumu kwao sisi ndio tunapata raha. Yule mtu aje kuwepo yule. Aucho yule mtu alikuwa peke yake. Yeye ndio alikuwa anasababisha Yanga ianze kupata makombe, Yanga ifanye vizuri yule. Sasa uniambie Yanga hii leo hii anayesababisha Yanga iendelee kusurvive ni mtu mmoja tu.
Nani?
Kipa. Kipa Yanga Afrika ndio anasababisha Yanga survive.
Didi Diarra.
Bas. Na sasa anazidiwa sasa, anachoka, watu wanaanza kufunga wanavyotaka wao. Lakini ile Yanga kutisha sasa hivi haipo. Unageuza unavyotaka wewe. Mimi nakwambia. Yanga kipindi kile Yanga inatisha, majina ya Yanga Afrika kwa natisha. Sasa hivi Yanga imebaki jina tu. Na usajili wanaoenda nao. Hapo wakisikia tumeenda huko na wanaenda huko huko. Kama tukawatia chaka mwaka jana. Na mwaka huu wanaingia chaka tena. Kuna sehemu tumewatamanisha nao wameingia. Wao ndio hivyo, sio watu wa kuiga. Yanga wanaiga, waliiga mpaka Simba Day. Yanga waliiga Kagoma, Kigoma kile. Yanga wameiga mpaka mchungaji, wanaiba mpaka mchungaji. Kuna mchungaji wa Yanga naye siku hizi yumo. Oh, Yanga wana dogo. Yaani kila kitu Yanga wao kazi yao ni kuiga tu. Wakitoka hili wanaiga hili, wakitoka hili wanaiga hili. Sasa mwisho kabisa Yanga sasa hivi wanafikia the end. The end kivipi? Usajili wanaofanya Yanga Afrika, usajili wa Singida una nafuu.
Usajili wanaofanya Yanga Afrika,
Usajili wa Singida una nguvu kuliko usajili wa Yanga.
Unamaanisha nini mchungaji?
Si inaonekana tu kama imefikia hatua Singida wanamchukua mpaka Jaji Chazi au anamleta. Si umeelewa? So anarudi. Wewe unafikiri Singida itakuwepo? Sasa ukiangalia Singida na Yanga ipi na afadhali? Sasa afadhali Singida. Pacome ndio huyu hapa huyu. Pacome tuko naye yani sasa hivi. Ugonjwa wake ule sidhani kama atarudi Yanga. Na ndio kwa nguzo ya Yanga ile. Si unaelewa? Watabaki na kina Azizi hao Andambwile. Si umeelewa? Ndio wanabaki nao na kina Mwamnyeto.
Sawa, kina Maxi pia.
Kuna Mixer Zingeli wakina Mwamnyeto ndio watabaki nao. Lakini kwa ujumla ni kwamba Yanga inazidi kudrop. Sijajua kipindi kile alikuwa anapewa hela nyingi za kusajili, sasa hivi hawapewi, sio shida nini? Engineer sasa hivi kaluzi au engineer naye kachoka.
Kwa sababu Simba inaonekana sasa hivi ndio wana umakini wa usajili kuliko Yanga Afrika. Umeelewa? Hata usajili huu unaendelea tu. Inaonekana kabisa Yanga tena wanaenda kufeli kwa mara nyingine. Kwa hiyo Simba viongozi nawapongeza sana kwa kazi ambayo wamefanya nzuri ya kutubakishia kwanza Gomez, striker bora Afrika, kutubakishia nani Aua, nani anaitwa nani? Aura kutubakishia Libasse. Umeona bana? Ni wachezaji Mpanzu ambaye sasa hivi anatakiwa na Mamelodi. Mamelodi wamepiga hodi.
Wanamtaka?
Wanataka Mpanzu, kutubakishia kocha mkubwa Mamelodi wanamtaka.
Elie Mpanzu anatakiwa?
Habari tena za leo leo hizo. Mamelodi wanamtaka Mpanzu. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba Simba ina hazina. Ndio maana nakwambiaje, Simba isipochukua ubingwa mwaka kesho wa Afrika watachukua lini? Kwa sababu wachezaji walioko pale wanastahili kuchukua ubingwa wa Afrika. Wewe una Libasse, una Aura, sio maana una Kibisawala, una Gomez, safu ya pale mbele. Alafu sasa hivi wanaongezwa na hao watatu. Striker mmoja matata kutoka Ghana, nani anaongezwa mle? Mle kutoka Cote d'Ivoire anaongezwa mle. Hii Simba itakuwa kwa vipi? Kwa hiyo mwalimu itafikia hatua sasa ili apange list, inabidi arushe taulo. Atakaye daka bwana ndo anaanza leo. Kwa Simba inayoenda. Pili, beki ya Simba imezidi kuimarika. Amerudi beki. Nani karudi? Nani? Mangu karudi, alafu karudi na Hamza. Sasa angalia hapo tena kuna nani? Kuna Charabu, nani? Ture, alafu kuna Diroko. Sasa hapo nani unaanza naye? Si unanielewa? Huku kuna Kasali, umeona bana? Alafu tuna kipa mwingine tena tunamleta. Kwa hii Simba safari ni Simba ya design gani wanaotaka jamani? Alafu kiungo pale mbele pale una Naftali. Hujakaa vizuri una Kagoma. Beki nyingine imeongezwa tena huko. Chilambo. Hii Simba mnaitaka ya design gani jamani? Mnataka muue watu? Kocha wa Simba unamwambia mpaka sasa hivi anakuambia, jana anamsikiliza anakuambia mimi naenda Kagame kufuata kombe. Yaani haendi kushindana, anaenda kufuata nini? Naenda kufuata kombe. Ni dharau zilizoje hiyo bana.
Bwana, kitendo cha Simba Sports Club msimu ujao kucheza uwanja wa Uhuru, wana Simba hili mmelipokeaje?
Kwanza Uhuru tuna bahati nao. Kweli ndio msimu wa makombe unarudi. Kipindi ambacho Simba ametoka pale, Simba ndio alikuwa bingwa huyo. Tukahamia Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tumerudi kwenye uwanja ambao una historia na Simba. Umeona? Historia kubwa ya shamba la bibi ni Simba. Simba ndio kaweka historia kubwa sana pale. Mechi kubwa za fainali za kombe za Kafu pale pale, Simba kumfunga mtu goli nyingi pale pale, Yanga alifunga goli 6 pale pale. Kwa hiyo tunarudi katika uwanja ambao tumeuzoea wa Uhuru, shamba la bibi. Kwa hiyo nimefurahi sana kurudi pale. Kwanza pale tuna bahati napo na bahati nzuri au bahati nzuri zaidi ni kwamba hata wachezaji wenyewe wakiwa pale kwa nyasi ambayo imetengenezwa ni comfortable kwa Simba Sports Club.
Lakini si nyie peke yenu, mpaka wapinzani wenu watautumia uwanja huu.
Lakini Yanga nasikia wanataka kuhama, wanataka warudi wabaki huko. Hatuwezi kukaa pamoja. Yeye anasema anataka baki KMC.
Jana wamepita kukagua uwanja huo.
Wamekagua tena hawajaridhika nao. Wanataka waende KMC. Kwa habari nilizozipata za kikachelo, za kijasusi, wanarudi tena KMC.
Uwanja hauwatoshi.
Kuna vitu wameona, Yanga si wanachungulia. Wameona hapa turudi KMC pale. KMC basi karibu na nyumba. Unaweza kutoka pale ukaingia nyumba ya pili. Wala wako razi waingia hata kanisani Yanga unajua. Si kuna kanisa pale KMC? Wakabadilisha kanisani. Yanga walivyokuwa watu wa ajabu. Na kanuni TFF nani bodi ya ligi safari tuliwaambia kanuni ile ibadilishwe. Mtu akivalia nje ya jengo, usielewa? Akanyang'anywa pointi, sio kumpiga adhabu. Kwa sababu bodi ya ligi kazi yao wamefanya vizuri. Wamempiga 30, wakaja wakampiga 100. Umeona? Pili, kuna hatihati njia anaweza kafungiwa. Njia anaweza kafungiwa miaka 2 kutojihusisha na mpira. Mbona kama mna hamaki? Si ameitwa kwenye kamati? Ile kamati kazi yake ni nini? Kwa sababu matukio ambayo Yanga amefanya si ya kimpira. Huwezi ukavalia nje ya ground, hiyo haijawahi kutokea duniani. Ndio first time Yanga anafanya. Na mechi inachezwa. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba walisoma ustaarabu wakaamua kutulia. Kwa hiyo kamati itaenda kumuhoji engineer. Engineer anaweza kala nyundo mbili. Asijihusishe kabisa na masuala ya nini? Ya mpira. Na kamati tunaiombea kwa Mungu ibaki na uamuzi huo huo wa kumfungia engineer. Engineer afungiwe tu.
Wana Simba mnaiomba kamati
imfungie engineer miaka hata miwili, ikiwezekana hata mwaka mmoja na nusu, ili mwaka huu patulie kidogo. Engineer ni hatari akiwa hana kifungo.
Engineer
mnamuogopa.
Sio kama unamuogopa. Si umeona hii miaka 4 fujo kwa anafanya. Juzi amefanya fujo nyingine pale. Wapi? Hapo hapo mechi na Yanga anacheza na nani na TRA. Fujo ulizoona unaweza kuja nazo, gari uweze kuja nazo zile. Hakuna gari ya chini milioni 50.
Sasa hiyo fujo gani?
Sisi ndio mikwala ile kina engineer.
Watu wamekuja kuitazama timu.
Kuitazama wapi? Siku zote mbona wajagi siku wanakuja wote. Siku ile amekuja yani msururu, sijui Mavunde.
Sijui Abasi. Simona. Sijui Ngai, sijui nani. Bosi mwenyewe yuko mbele.
Wamekuja kuitazama timu yao lakini.
Sasa kwa nini siku zote wasije waje siku ile? Kwa hiyo engineer yule akiwa mkimwacha tu yule akienda hivi, yule apigwe hizo nyundo. Tunaomba nani bodi ya ligi wampige nyundo hata miaka 2 ili watu wapumue.
Shukrani sana.
Sio kumwacha yule jamaa akiwa hivi hivi. Ukimwacha akiwa hivi hivi ni msumbufu. Yaani kuna watu wasumbufu ujue. Yule ni msumbufu. Kwanza hapa katikati kanyamaza, hatujui anataka kufanya kitu gani. Kwanza hatujui kaenda wapi. Wewe unajua alipo? Hatujui kaenda wapi.
Kasharudi.
Karudi. Mliuliza alienda wapi? Yule Kaonekana jana
Ameonekana jana uwanjani tu.
na kocha.
Yule sio mtu mzuri sana yule. Kwa hiyo kama inawezekana nyundo hizo wampige nyundo vizuri atulie. Mkimwacha yule anapumua yule ni katika watu ambao vile vile ni madhara kwetu Simba. Yule ni madhara.
Engineer Said?
Engineer Said ni madhara kwetu Simba. Kwa hiyo kumwacha anapumua yule ni tabu. Apigwe nyundo mbili apumzike. Yaani tukutane naye 2028. Ndio tuonane naye ndo aje Yanga Afrika. Lakini mkimwacha anapumua hivi, msumbufu anapumua.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana na Mungu aibariki Simba Sports Club.
Shukrani sana.